Akaulizwa, unapafahamu mahala uliposwali? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hapana. Akaambiwa swallaita bibaita lahmin, bibaita lahma. Wale watu wasije wakanikamata wakaona bwana mwalimu, kuna atarkibu kaifa yakunu baitu lahmin? La, sallaita bibaita lahma, tarkibu almasjid. Kwa hiyo akaambiwa umeswali mahala panapoitwa Baitu Lahmi, mahala ambapo wulida Isa ibn Maryama, alipozaliwa Isa mwana wa Maryam. Nimeacha vile vituo vya mwanzo alivyo swali. Wa bainama huwa yasir ala alburaq, na wakati wa kuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akienda akiwa juu ya buraq, idraa ifritan min aljinni, mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuona jasusi wa kijini, yatlubuhu bishu'latin min nari, akimfuata kwa mwenje la moto. Kullama iltafata raa, kila Rasulullah alipogeuka alimuona yule bedui anazidi kuja, kila akigeuka. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhun, hivi sikufundishi wewe maneno ambayo utayasema? Mtume akasema bala, kwani nifundishe? Mtume akafundishwa maneno haya. Ni dua yenye faida. Mtamuona Mwalimu Hamisi Itara atawaandikia, mwende mkaitumie huko, si somi. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akaenda safari yake, akenda akawakuta wawajada rihan tayyiba, Mtume akaikuta harufu nzuri kabisa. Faqala ya Jibril, ma hadhihi raiha, ewe mwalimu wangu Jibril, harufu nzuri hii ni ya kitu gani? Qala Jibril akamjibu, hadhihi raihatu masitati binti Fir'auna, hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firauni wa auladiha, na watoto wake. Bainama hiya tamshutu binta Fir'auna idh sakata almushtu, wakati wa kuwa yeye anamsuka yule binti wa Firauni lilidondoka chanuo. Faqalat, akasema yule msusi baada ya kudondoka lile chanuo, bismillahi taisa Firauna, naokota chanuo hili ameangamia Firauni, naokota chanuo hili kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firauni. Yule binti wa Firauni ni maneno ambayo hajapata kuyasikia. Akamuuliza, awalaki rabbun ghairu abi, we msusi wewe, kila siku tuko na mimi unanishughulikia kunisuka, wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Qalat naam, akajibu ndiyo, na Mungu yupo. Yakapita yaliyopita mpaka ikafikia Firauni akawa amewatumia ujumbe waweze kuserenda warudi katika dini ya kumwabudu yeye. Yule msusi na mume wake wakagoma. Fa amara bibaqratin, Firauni baada ya kufanya juhudi kuwatumia ujumbe wakawekwa katika kizuizi maalum ili wasionwe na watu na wala wasizungumze na watu, ili wasije wakatapakaza lile. Firaun kila ujumbe ulipokwenda wakagoma. Ambia sasa adabu yenu nyinyi, ili kwa sababu mnataka kunijengea dharau ndani ya utawala wangu na uungu wangu mimi. Bas akaamrisha watu wake Tafute masufuria yale, sufuria la shaba kubwa kabisa yale, likatokoswa, Kiswahili cha wazee wetu, likatokoswa likachemshwa. Kisha akaamrisha Firauni akatupiwa mule. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama akauliza kama alivyoenda na nini, lakini wa ata ala juhurin saghirin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifikia tundu dogo au kishimo kidogo, yakhruju minhu thawrun adhim, anatoka ndani ya kijitundu hicho au kishimo hicho ng'ombe mkubwa sana. Faja'ala thawru yuridu ay yarji'a min haythu kharaja, akawa sasa yule ng'ombe ataka kurudi mahala alipotokea. Fala yastadina, wala siweze. Mtume akauliza, mfano gani huu wewe mwalimu wangu? Akasema, huu ni mfano wa mtu katika umma wako atazua jambo la kusema juu ya mtu au juu ya jambo fulani, kisha ajute na atake kurejesha lile neno na wala asiwezi. Kama leo mtu anavyoweza kumzulia mtu, anaona ni jambo la kawaida, kisha anashindwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Wa bainama huwa yasir idh da'ahu da'in an yaminihi, wakati wa kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwenda, mara akamuita mwenye kuita kuumeni kwake, ya Muhammad undhurni as'aluka, e Muhammad, wewe itazame nikuulize. Mara nyingine tumepewa hivyo kwamba ningojee nikuulize. Tafsiri zote za wazee wetu hizo tunatabaruku nao, tunaona raha sisi kwa sababu tumepita kwa walimu wengi. Faqala ma hadha ya Jibril, ni mfano wa kitu gani huu? Qala hadha da'i lyahud, huu bwana ni wito wa Mayahudi. Leo wale jamaa zangu wale wa tablighi, unajua mpaka manaswara wameanza sasa hivi wanapita katika kila nyumba, au hamuoni? Jilsa kulla yauma sabti yajlisuna lihadmi lislami, wanakaa kwa ajili lengo kuu, hapana mazungumzo mengine, kukandamiza na kuusigina Uislamu. Mbinu hizo ni Mayahudi. Kisha Rasulullah akaitwa tena kushotoni kwake, akauliza wito gani? Akamwambia dai ya Nasara. Leo mimi kule Usomani naona kila nyumba leo wanapita, wanakusanya, wanashawishi kila nyumba. Kijana anaambiwa wewe huko uliko huko tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Ndio dai ya Nasara hiyo. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akenda, wa bainama huwa yasiri idh huwa bishaykhin yad'uhu muntahiyan an tariqi, wakati wa kuwa mtume anakwenda, mara mtume akakiona kijizee kiko pembeni ya njia kimejitenga, kikisemaje? Halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, Muhammad njoo, Muhammad njoo, njoo kijana wangu Muhammad njoo, kwa ule wito wa adabu na heshima. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama adabahu Allah wa ahsana ta'diba, Allah amemfunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adab. Jibril pale pale akamwambia bal sir ya Muhammad, wachana naye twenzetu. Mtume akamuuliza nani bwana huyo? Akamwambia hadha aduwullahi Iblis, huyu bwana aliyokuwa anakuita we Muhammad, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Leo kila mmoja katika simu zao, katika simu yako utaona message zinaingia kwa mzee fulani anatoa mali bila kafara, Iblis, dhaka Iblis. Kujiunga na Freemason. Unajua watu wanatatizika, Freemason ni uchawi. Hata kama yule mchawi anaojua yule kupulizia tu mtu aumwe tumbo, yule pia ni Freemason. Sasa kumtafuta Freemason huko, hawa hawa ambao tunaishi nao humu ni Freemason.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda, fa idha huwa bi'ajuzin, akakuta kijizee kijikongwe, kikamwambia nitazame. Mtume akatazama, Mtume akauliza mfano wa kitu gani? Akamwambia, akaambiwa innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, hakuna kilichobakia katika umri wa dunia isipokuwa ni kama ulivyobakia umri wa huyu bibi kikongwe. Wasara hata ata Madina Baitul Maqdis sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaingia sasa Baitul Maqdis. Tumekata mengi ili waalimu na mashehe wangu ambao wako hapa nyuma waweze kutabaruku. Dakika zangu nafikiri nimetumia 13 hapa. Basi inshallah ni tabaruku na faida. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallama safari yake ilikuwa ni usiku? Kwa nini hakwenda mchana? Moja tu ni kwamba lialla yuqala fihi ma qalat an-nasara fi Isa ibn Maryama. Kwanza ni kumsafisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lisije likasemwa lile lililosemwa na wafuasi wa Isa baada ya kumshuhudia hina rufia naharan, pale alipopandishwa mchana wanamuona, wasema haiwezekani, hana mtu aliyomshika, kwa sababu wana macho ya kuona ya vitumbua, na wakati huo labda tuseme labda wanaonea miguu ya ngamia na mbuzi, hawawezi kuona wale malaikatur rahmani ambao wamekuja kwa ajili ya kumchukua. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, anakwenda hivi mtu hivi, haijawahi kutokea. Hadha ibnullah, huyu bwana bila shaka atakuwa ni mtoto wa Mungu. Ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna lahu walad, usithubutu. Ametakasika Mwenyezi Mungu bwana kuwa yeye kujifanyia mtoto. Taala, ametakasika na hilo, ijapo watu watasema hakuna. Hata kama mataifa watatangaza kwa TV, si kwa nini. Taala an dhalika, ametakata na hilo. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faida nyingine, matukio mengi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika miujiza yake, ile inshikakul qamari ilikuwa usiku, imanul jinni bihi ilikuwa usiku. Lakini leo mimi nataka nitoe faida moja tu ili basi, kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda usiku? Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama imethibiti min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biijma'i ahli naqli, kwa mapatano ya wale watu wapokezi wa hadithi, annahu qala, kwamba yeye amesema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Baadhuhum alulama wamepita yunzilu rabbuna, ukipita yunzilu haina maneno. Kwa wale wanafunzi kama mimi wale waswafa na nahau, utaelewa nikisema yunzilu rabbuna inakusudiwa nini, na kama nilivyopita yanzilu rabbuna, anateremka malaika kwa amri ya Mola wetu tabaraka wa taala. Ukisema yunzilu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala anamteremsha malaika, hivyo tu. Lakini mahala ninapopataka ila samai dunia, huko tuache. Hina yabqa thuluthul layl, hapa ndio napataka pale inapobakia ile theluthi ya Mwisho ile usiku ugawanye mara tatu, masaa hayo 24, afu gawanya katikati kulingana na usiku wakati huo utakuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala ananadi ni nani kupitia malaika ambaye mwenye kuniomba nimpe. Nani anayeniomba? Wa nihna, na sisi wakati huo fil manami, tuko katika usingizi totoro, wala hatuna habari. Tangazo la Allah linapita nyakati hizo. Faida ya mtume kufanya safari usiku, ndo hapa nataka nituame ili ni waachie walimu wangu. Ndugu zangu, usiku una siri kubwa sana. Usiku una siri kubwa sana. Ukiona unayumba hata katika maisha yako, utumie usiku huu wa theluthi kuanzia saa 8, saa 9. Tumia nyakati haya masaa mawili kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'uti, nani anataka kupewa? Nani ana shida? Nimtatulie shida yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma malaika wake. Je, tunatumia? Utakuta hatutumii. Zawadi sasa, kuna jina linaambiwa hunaka ismullahi al-azam, si ndivyo? Ulama wana mambo, lakini mimi nikupe moja tu ili ukikaa wewe ukiswali basi zora kaa zako mbili, la ilaha illa Allah, pita hapo. Kama una maarifa, angalia jina lako linalingana na jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifa ya kujua jina linalingana vipi, hayo sasa hapa tutachukua muda. Wewe chagua utakaloliona, liunganisha, alafu unganisha na haja yako, alafu sema la ilaha illa Allah, unataka nini na nini? Haya, wewe sema idadi hiyo. Kwa wakati huo Allah atakupa. Basi kwa kifupi ni hivyo tu. Haya, sisemi maneno haya kwa kubahatisha, ndugu zangu, nawaambia ukweli. La ilaha illa Allah haipepesi tena. Ukaitumia wakati huu ukalinganisha na jina lako wewe, kwa yale majina ya Allah yanalingana na jina lako lipi? Sasa siri kidogo nikupe ni kwamba idadi, kama jina lako wewe Muhammad lina 50, basi tafuta jina la Allah lina 50 au mawili, mwisho matatu, alafu pita hapo, alafu taja na shida yako ulionayo. Tumia wakati huu, utaweza kufaulu na kufanikiwa katika maisha ulionayo. Usiku pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameutumia kuwaokoa wafuasi waliokuwa wa mitume na mitume waliopita. Nabii wa kwanza ni Musa, aliambiwa na Allah, fa asri biibadi laylan innakum muttabaun. We Musa, wewe mipango yote ya safari mnayopanga msiondoke mchana, ondoka usiku. Kwa sababu gani? Innakum muttabaun, nyinyi mtafuatiliwa, nyinyi mtafuatiliwa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuzungumzia habari ya Lut, anasema illa ala lutin najainahum bisahrin, kule nusu ile thuluthul akhir ile. Sasa kama Lutu aliokolewa nyakati hizo, Musa aliagizwa aanze safari nyakati hizo, Rasulullah amefanyiwa safari wakati huo, na yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadithi yake ambayo ni ndefu iliyoko katika Muwatta ya al-Imamu Malik, kipande tu nisizungumzie yote. Wa alaikum bisairi laili, jilazimisheni kufanya safari zenu nyakati za usiku. Kwa sababu gani? Fa innal ardha tutwa bil laili, ardhi inakunjwa yale masafa yake. Yani kama unasafiriji kwenda Dar es Salaam masaa 7 usiku hayafiki, na sasa watu wanashuhudia. Watu wanaondoka saa 4 alfajiri, kabla ya alfajiri anaenda kuisubiria pale stendi ya Magufuli pale terminal. Singine ulikuwa unakwenda kwa masaa 3.5 4, ikifanywa safari ya usiku. Unaona mashahidi wale ambao sisi watu Wa maulid, mawalid, tunakwenda katika hadhara za maulid. Safari tukisafiri usiku tunawahi kuliko mchana. Mchana ni kero. Inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Tutumie usiku bas, toshe. Mwalimu wangu wapo yuko Sheikh Mbwana, yuko mwalimu wangu Sheikh Abdu Musa. Basi inshallah tuwaachie, wallahi kueleza kama tulivyoeleza tu kwa mukhtasari. Tumefika Baitul Maqdis, wao na wao watatembea huko kwenda huko sasa. Thumma utiya bil mi'raji, sio haya huko watakwenda navyo au kutupa faida. Mimi ni waombe mashehe wangu hao walioko nyuma, si wafundishi, watupe faida mbili tatu, watuelekeze sisi ili tuweze kupata faida. Akipita akichukua nakla moja, chukua jambo moja hapa akadokoa, kisha kaenda akatupa na faida, basi inshallah tuweze kupata faida.